Mwenyezi Mungu asema shahidtu nafsi binafsi, hadithi al-Quds, shahidtu nafsi binafsi, nimeishuhudia nafsi yangu kwa nafsi yangu, bi an la ilaha illa ana wahdi, ya kuwa la ilaha illa ana, hapana afaaye kuabudiwa kwa haki illa ana wahdi, peke yangu, wa anna Muhammadan abdi wa rasuli, na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam abdi wa rasuli, ni mja wangu, ni kiumbe nimemuumba, wa rasuli, na ni mjumbe wangu ambaye atakwenda kuniwakilisha mimi, ambaye atakwenda kunitangaza mimi, ambaye atakwenda kuelezea maarifatullah huko ulimwenguni. Waman lam yarda bi'atai, na yeyote yule ambaye atakuwa haridhii na vipawa vyangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyakhruj min tahta samai, atoke chini ya mbingu yangu. Mtu ambaye haridhii ya kwamba mimi nipo, mimi ni mkubwa kiasi hicho, mimi ndio nilomtuma mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye haridhii na vipawa zangu, mimi ndio razik, mimi ndio khaliq, mimi ndio kila kitu, ambaye haridhii hiyo, falyakhruj min tahta samai, atoke chini ya mbingu yangu. Aya, ukitoka kwenye chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu utaenda kwenye mbingu ipi nyingine ipi? Walam yarda wa man lam yarda bi'atai falyakhruj min tahta samai waliya'bud rabban siwai, na akamtafute Mola ambaye si mimi aniabudu. Yuko wapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hatujakwenda kwa shahada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuijua Allahu Akbar. Ukishatoka pale ndio ukienda kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, itakuwa ukisarenda wasarenda ala ilmin, kwa kujua ya kwamba ni nani huyo unayesema ashhadu an la ilaha illa Allah. Tukitoka kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah tunakwenda kwenye dhana inasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Na apa Mwenyezi Mungu asema na apa na Mola wako, la yu'minuna, hawaamini hawa, la yu'minuna, hawatoamini, yani hawatoamini, hawatoipata maarifatullah. Allahu akbar itawapiga chenga, ashhadu an la ilaha illa Allah itawapiga chenga, na ashhadu anna Muhammadan rasulullah haitokuwepo kwenye vifua vao. La yu'minuna, hawatoamini hawa lolote, na imani zao zitakuwa ni batil. Hata wakisema wameamini basi ni warongo. Hata yuhakimuka, mpaka wakufanyie wewe Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuwa ndiye hakimu, fima shajara bainahum, katika mambo yao, kesi zao, kuteta kwao, kupatana kwao, njia ya suluhisho zao iwe ni wewe, hakimu wao iwe ni wewe Muhammad. Wewe ndio utawahukumia kwamba hiki kiende hivi, hiki kiende vile, hili liende vile, hili lisiende hivi, huyo afaa apate hivi, huyo hafai apate hivi. Hakimu uwe ni wewe wa hakika. La yu'minuna, hawatamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawataamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama hawataiamini, hawataamini moto wala pepo, hawataamini adhabu ya kabri wala barzakh wala chochote hawataamini. La yu'minuna, Qur'ani itakuwa ni nyimbo tu kwao. Hatta yuhakkimuka Fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ni hakimu katika mambo yao. Kwa hiyo huwezi vile vile ukaipata ashhadu anna Muhammadan rasulullah kama hujaipata ashhadu an la ilaha illa Allah. Yani hii adhana iko kwa mpangilio. Ukishaipata ashhadu an la ilaha illa Allah, unakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kusarenda ya kwamba hakuna mola, na Allahu akbar sita zile kwenye akili yako zazunguka, na ukaona ya kwamba mimi go left, go right, go east, go west, hakuna zaidi ya Mungu, ndio ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah, itakuwa ni rahisi kabisa wewe kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndiye aliyekuletea hii ashhadu an la ilaha illa Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndiye aliyekuletea hii Allahu akbar. Sasa itakuwa ni rahisi wewe kuipata shahada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumwamini. Qur'an yasema wa atiu Allah wa atiu rasul. Twaa ya Mwenyezi Mungu na twaa ya Mtume zimeambatanishwa. Man ataa Allah, man ataa rasula faqad ataa Allah. Mwenye kumtii Mtume huyo ndo amemtii Mungu. Ndio tatizo sana wenzetu Waislamu. Kuna watu wanafika pahala mpaka wanasema Muhammad ni kama mtu wewe na Muhammad ni sawa sawa, wewe na Mtume Muhammad hakuna tofauti. Ukija kuelezea basharan laka albashar inakuwa hawafahamu, si kitu kingine, wamekosa maarifatullah, wamekosa kumjua Mungu kule juu. Allahu akbar, wamekosa kuielewa. Allahu akbar sita hazijazunguka katika maumbile ya kiwiliwili chao. Walipokosa ile shahada ikawepo kwa ulimi, lakini yaqini ya shahada ashhadu an la ilaha illa Allah ikawa haiko. Ilipokosekana yaqini ya shahada ya an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah ikawa ni useless. Mtume ni nani? Hakuna masala ya bashara laka albashar. Mtume ni kama wewe tu, ni mtu kama wewe. Mtume ni mtu kama wewe. Mtume ni mtu kama wewe. Mtume Muhammad ni kama wewe. Mtu ambaye alikuwa akisimama kwenye kibla, ameelekea kibla, asahihisha safu ya tatu kwa jina, anaona nyuma kama anavyoona mbele, sawa sawa, bila tofauti, bila chenga. Hivi unavyoona mbele yako wewe ndio nyuma waona vile vile kama una macho. Huyo mtu msawa na wewe. Lakini kwa kukosa maarifatullah huwezi ukampata mtume, huwezi. Mtume alikuwa hasimami na mtu yoyote, yule mtu akawa ni mrefu kumpita mtume yoyote, ataje tallest kiasi gani, akija mtume atamwangalia mtume hivi, yeye muangalie mtume, muangalie chini, haiwezekani. Huyo mtu ni sawa na wewe, ni sawa sawa tu, mtume ni sawa sawa na wewe. Mtume alikuwa hapigani miereka na mtu yoyote isipokuwa atamwangusha. Awe na mazoezi, awe na nini, afanye nini, awe ni mtaalamu wa nini, ataangushwa na mtume. Huyo mtu ni sawa na wewe. Mtume apanda jabali, kwenye jabali ndio utakuta nyayo zake. Lile jabali linakuwa kama udongo, akiweka mguu basi utaona alama. Huyo mtu sawa na wewe. Ni mangapi yaelezayo mtume? Lakini sasa kwa kukosekana maarifatullah, huwezi ukaipata maarifatu rasul, huwezi, huwezi kabisa. Na wallahi ukija katika tauhidi zao, hatuna malengo sisi ya kuzungumzia watu wengine, Lakini ashay'u bi shay'u yudhkar, wanakwambia Mwenyezi Mungu ana kiti, ameketi kwenye kiti. Huku tunaambiwa laisa kamithlihi shay'un, wao tuambia Mungu ana kiti, ameketi kwenye kiti. Tena kwa uzito kile kiti kinapiga kitunu kwa sababu uzito. Sasa si jitu limeketi hilo kwenye kiti. Hawaelewi maana ya kursi. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, kimeenea samawati wal ardh, mbingu saba na ardhi saba. Hebu chora kiti cha aina gani kitakuwa? Hebu nichoree kiti ambacho kitaenea mbingu saba na ardhi saba, kichore, hebu nipe. Chora dunia, chora mbingu, chora nini, kisha nichoree kile kiti. Ni uweza na dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanakwambia ameketi kwenye kiti na kiti kimekuwa kizito, malaika wamekibeba mgongoni mpaka wapiga vitunu wale malaika, kwa sababu shekhe, wengine wanakwambia Mwenyezi Mungu ana kitanda, sio amelala. Ah, Waislamu wenzetu wako kimuuliza arshi, atakwambia arshi ni sariru rahman. Kitanda maana yake nini? Sio watu kulala. Ma maana al-arsh? Atakwambia al-arsh ni sariru rahman, kitanda cha Mungu. Sasa kitanda na maana nini? Kuna na mto hapo na bedsheet. Au ukimwambia Mwenyezi Mungu kwa hapa, kama Mwenyezi Mungu uko fawqa samai saba, fawqa al-arsh, uko huko juu huko. Ina maana hapa hayuko Mungu, yuko juu. Ushampa makani Mwenyezi Mungu. Wala tuhitu bihi aljihad, tumesema Mwenyezi Mungu hakuzungukwa. Ina maana kama yuko juu, kuna chini yake tayari ashakuwa na mzunguko, kuna kitu kimemzunguka. Muhimu sana watu wasome tena tauhid ile ambayo ni safi, maana kuna zingine chafu, kuna zingine zampa Mwenyezi Mungu kiwiliwili, zamfanya Mwenyezi Mungu ni mtu kama wewe kama mimi, ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana sak muundi, ana ndevu, ana dhakari, vitu viko hivyo. Mwenyezi Mungu huwa fi kulli makan. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu utatuambia yuko juu huko, hapa tulipo takuwa hayuko, au shamfanya mtu kwamba anaweza kuhama akaenda hapa akaishi hapa kafarapeni. Arshi kuwa iko juu, lauh mahfudhi iko juu, na tukiomba dua sisi tuinua mikono juu, si kwamba tumuinua Mwenyezi Mungu kule juu. Hapana, juu ni sehemu takatifu, kule ni safi, hakuna madhambi ya aina yoyote. Juu kule walioko malaika, kuna Baitul Maamur, kuna Lauh Mahfudh, kuna arshi, kuna vitu vingi. Ni sehemu safi, tasbihi kuruka huko, hakuna nyimbo, hakuna lolote, hakuna kusengenyana, hakuna chochote. Ndio tukimwomba Mwenyezi Mungu, tukiinua mikono hivi, tunatawasal kwa usafi ulioko juu. Mwenyezi Mungu akubali dua zetu. Si maana ya kwamba Mungu yuko kule juu. Mungu yuko kila mahali. Unaambiwa ukiswali, Mwenyezi Mungu huwa karibu na wewe zaidi kwenye sijda. Sasa sijda ni wapi? Wasujudu kwenye arshi, maana ndio Mungu alipo. Mwenyezi Mungu huwa karibu na wewe zaidi kwenye sijda. Haya, sijda usujudu wapi wewe? Wafanya hivi ama usujudu hivi? Au Tunaposujudu tunaelekea kibla, kibla na Alkaba, ulimwengu mzima waelekea Alkaba. Pale Alkaba ndio Mungu yupo. Ni sehemu takatifu ya Alkaba, imetukuzwa na Mwenyezi Mungu, imechaguliwa. Kuna Hajarul Aswad literemka likaletwa pale. Kwa ni sehemu takatifu, ni sehemu tukufu, Mwenyezi Mungu ameipa izza. Kwa tukiswali tuelekee pale. Ni kama vile kabla ya arshi kwenda mbinguni ilikuwa kwenye maji, wakana arshuhu ala alma, maji yalipata utukufu mkubwa, na ndio mpaka kesho jaalna min almai kulla shay'in hayya, kwa sababu arshi ilikuwa pale. Kuanzia wakati ule arshi iwe pale kwenye maji, basi akawa na nguvu kiasi hicho yale maji, kwa sababu ya arshi iko pale. Na arshi ni makani tukufu, Mungu ameitukuza mahala patakatifu. Ni kama vile hapa ardhini, hapa Dar es Salaam, sehemu takatifu ni wapi? Msikitini. Khairul buqai almasajid, sio? Misikiti ndio sehemu takatifu kuliko sehemu nyingine. Kwanza ndio maana ya arshi. Lakini watu kwa kukosa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekwenda kukosa kumjua pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na ndio maana ikawa matezo ni mingi, madharau ni mingi. Walioshikana na mtume bali pia watu kuwadharau ni hatari, ni hatari, sio mchezo. Yani ni hatari iliyokuwa hatari kubwa. Watu wafanye adabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari kubwa sana. Wewe ukiona watu wanafanya maulidi, wanafanya dhikri za Mtume, dhikrayat za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaendelea kote, kama waweza kwenda nenda, kama huwezi support, kama una maji katoni tatu kapeleke, support ile jambo liendelee, ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika takwin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana irada, na irada yake imegawanyika mara mbili. Kuna iradatu takwiniya na iradatu at-tashri'iyya. Iradatu takwiniya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kimaumbile. Mungu ametaka kuumba mbingu, Mungu ametaka kuumba ardhi, Mungu ametaka kuumba vyote alivyoviumba kwa irada yake, kwa matakwa yake. Na vile vile, kwa mfano maji haya, Mwenyezi Mungu ametaka kwamba maji yawe ndiyo yenye kukata kiu. Ukiwa na kiu, ukinywa maji, habari zako zimeisha. Ndio iradatu at-takwinia kimaumbile. Kisha kuna iradatu tashri'iyya. Mwenyezi Mungu ataka lakini kisheria. Ataka watu waswali, lakini wakiswali wamemwabudu, utapata thawabu, utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Hawakuswali hakuna kesi, hesabu yake mtu baadaye. Ataka lakini kisheria. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye kuwa mtume ni katika takwini, ni maumbile ya Mungu. Kuzaliwa amezaliwa mtume. Mtume aliumbwa kabla hakujaumbwa chochote. Ni habari ndefu kama kuzungumza mtume. Leo tutakomea hapa. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wakati hautupi nafasi tukaenda na hayya ala sala na hayya ala alfala. Insha Allah taala tukipata wakati mara nyingine tutakuja tumalizie mada yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.